Falsafa ya Maisha, tahariri ya uhalisia, mbarika ya mambo.
Takribani Wakenya 67,000 wameingiwa na hofu kuu kufuatia tangazo la taasisi ya utoaji mikopo ya elimu ya juu HELB kwamba itaweka wazi kwa umma majina ya wanaokwepa kulipia mikopo. Zipo falsafa mbili kuhusu jambo hili. Kwanza ni kwamba ukikopa ni sharti ujue kwamba kuna kulipa. Pili ni kwamba kutolipa kunaweza kutokana na ukosefu wa uwezo au ukosefu wa nia ya kuwajibikia madeni. Binadamu wenye mioyo kama hii ndio wengi. Mwaka wa 75 serikali ilianzisha mfumo wa kuwapa mikopo wanafunzi wa vyuo ili baadaye wanapoajiriwa walipie kiasi walichopewa na serikali. Kwa sasa sharti ni kwamba wanafaa kuanza kulipia madeni hayo mwaka mmoja baada ya kufuzu vyuoni. Hata hivyo, si wote wamekuwa wakilipia, baadhi kwa kukosa ajira au fursa za kujiajiri, na wengine kuingiwa na ujanja wa sungura na kuamua kutolipa. Kwa sasa zipo akaunti takribani 156,000 zinazoilipa HELB kiasi kinachofikia shilingi bilioni 24.2, hii ikiwa asilimia 70 ya wanaolipia madeni. Hata hivyo, kuna asilimia nyingine 30 inayowajumuisha Wakenya 67,000 wanaodaiwa shilingi bilioni 6.5. Tayari HELB imewapa hadi Mei mwaka ujao kuwasiliana nao, la sivyo majina yao yachapishwe kwa umma kwa kukataa kulipia madeni. Inamaanisha kwamba watazuiwa kuchukua mikopo katika benki na taasisi nyingine kama vyama vya ushirika. Aidha, viwango vya riba vitaendelea kuongezeka na njia nyingine za kuwashinikiza kulipia madeni. Si kinyume na sheria kuyachapisha majina hayo, kwani taasisi ya ufuatiliaji rekodi za ukopaji na ulipaji madeni CRB kupitia sheria zake nambari 51A inaruhusiwa kuchapisha rekodi za wote wanaolipia na wasiolipia madeni. Katika swala hili, pande zote, yaani serikali vilevile wanaodaiwa, zinafaa kulaumiwa. Tunasema hivi kwa vile wapo walioajiriwa au kujiajiri na kupata kiasi cha kutosha cha fedha, ila kwa ujanja wanakwepa kuilipa HELB. Aidha, serikali hasa hii ya Jubilee haifanyi mengi kuhakikisha kuwa vijana wanaofuzu wanapata kazi. Je, imewajengea mazingira bora ya kufanyia biashara na shughuli nyingine za kujiajiri? Jawabu ni la hasha. Badala yake imechangia wengi kukosa ajira kutokana na kasi ya kufungwa kwa viwanda na kampuni, huku wengi wakipoteza ajira katika kiwango cha kutisha. Ni hali inayoshuhudiwa licha ya Jubilee kuahidi kwamba vijana 1,000 wangeajiriwa kila mwaka. Meza ya falsafa inashauri kwamba si vyema majina yote 67,000 ya wanaodaiwa yachapishwe. Sababu ni kwamba si wote wana uwezo wa kifedha. Serikali itumie data iliyokusanya kwa husu wa Kenya kupitia usajili wa huduma namba, iwatambue wenye kipato ili hali hawalipii madeni hayo, alafu majina yao yachapishwe. Kuyachapisha majina yote 67,000 ni kukosa busara. Kwa wajanja waliochukua mikopo na kupata ajira kisha kukataa kulipia licha ya kuwa na uwezo, jue ni kwamba yatawatokea puani. Sababu ni kwamba mnachangia kuzima ndoto za maelfu ya vijana kupitia masomo. Tunawaambia kwamba ustaarabu katika kukopa ni kulipia. Kuchukua mikopo bila kulipia ili hali una uwezo ni wizi. Tunaiambia HELB isisite kuyachapisha majina ya hawa matapeli. Mimi ni Geoffrey Mung'ou na hii ni Falsafa ya Maisha.
Falsafa ya Maisha, tahariri ya uhalisia, mbarika ya mambo.